Wetu wa Gumzo na hiki ni Kijiwe cha Diaspora. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kuzungumzia masala ambayo yanahusu kwetu na sisi ambao kwa sasa hatuishi ndani ya nchi yetu. Vipi tunayaangalia, vipi tunaweza kuchangia angalau neno au ushauri ambao pengine unaweza kusaidia kwa njia moja ama nyingine kukabiliana nayo au kutoa au kuwa sehemu ya mjadala ambao upo miongoni mwa jamii yetu. Na kama ambavyo umeshuhudia kwamba kwa vipindi vilivyotangulia kwenye suala hili tumekuwa tukizungumzia kadhia ya maradhi ya COVID-19 ama wanavyoita kwa Kiswahili siku hizi uviko 19, ugonjwa wa virusi vya Corona ambavyo ni janga la kilimwengu hakika, vinaukumba ulimwengu, vinatatiza shughuli za watu, na zaidi na baya kuliko yote vinaondoka na maisha ya watu. Tunazungumzia hili kwa sababu ya kuangalia namna gani ambavyo sisi tulioko nje tunaweza kuchangia angalau japo kidogo maarifa ambayo tunayo, na kwa sababu ya uzoefu ambao tumeupata katika nchi ambazo tulizo nazo, pengine ikiwa sababu ya kuweza kuwasaidia walioko nyumbani kwetu. Na leo tunaungana hapa, baada ya kuungana hapa na Bi Happy Joseph akiwa nchini China, na kutoka nchini Uingereza tunaye hapa Maalim Sabri Mohamed. Karibuni sana kabisa kwenye Gumzo la Kijiweni, Bi Happy na Maalim Sabri.
Asante sana Sheikh Mohamed, asante.
Naam, tumesema kwamba leo tutazungumzia kuhusu dhima ya kijamii ama social responsibility, dhima ya kijamii ya kukabiliana na suala hili. Mara ya mwisho tulipozungumza tuliishia pahala ambapo tukajiuliza swala, vipi ikiwa jamii yenyewe inaongozwa na uongozi ambao unaishi katika hali ya kukana hali halisi ya janga la Corona? Je, jamii yenyewe itakuwa na wajibu gani katika hili? Maalim Sabri ukatuzungumzia pia kuhusu dhima ya vyombo vya habari na kadha wa kadha. Lakini leo tunaanzia hapo tulipoishia katika wiki iliyopita kuangalia wajibu wa kijamii. Na nitakukaribisha Bibi Happy Joseph upande wa kwanza kwa sababu ya uzoefu ambao unao katika nchi ambayo unaishi sasa China, ambako kunaambiwa ndiko ambako maradhi yalianza, ingawa saa hizi utafiti umeshaonyesha kwamba wanasema kwamba hakuna kama alianzia hapo, lakini ala kuli hali ni nchi ambayo ilitangaza mara ya mwanzo kabisa kwamba ina ugonjwa huo na ikaanza kuchukua juhudi. Nini jukumu la kijamii Bibi Happy Joseph panapohusika kadhia hii ya maradhi ya COVID-19?
Kwa huku serikali imechukua nafasi kubwa sana kwenye kuongoza mapambano, na hali hiyo imewafanya basi wananchi wakaona kwamba wao pia wana wajibu kwenye jamii zao. Na takriban mwezi mmoja au miwili sasa kumekuwa na mlipuko awamu ya pili. Na serikali kama kawaida ina nafasi yake kwa kutangaza kwamba tuna wagonjwa na tuna watu ambao wameathirika katika jamii yetu. Lakini wananchi wao ambacho wanakifanya nilichokiona, kwa sababu tuko kwenye magroup social media mbalimbali labda za kununua vitu, basi wao unakuta kila mara wanatangaza kama umetoka eneo fulani ambalo ni high risk, kwa sababu serikali baada ya kutangaza kwamba kuna maeneo ambayo yako kwenye hali mbaya, hali ya kawaida na hali ambayo sio mbaya sana. Kwa hiyo wananchi baada ya kujua sasa kwamba ni maeneo yapi yana shida, basi wanatangaziana. Ikiwa mtu umetoka kwenye jamii moja ambayo ina tatizo, inaonekana kwamba ni high risk, unapokuja kwenye jamii yetu lazima utueleze. Na hatuwezi kulinganisha sana China na kama nchi yetu, kwa sababu wao tayari wako mbali kiteknolojia, wanatumia teknolojia zaidi. Na kwa muda wote kama mwaka mmoja sasa na zaidi wamekuwa wakitumia application ambayo inaonesha kama wewe umetoka eneo gani. Ni application ambayo ina trace mizunguko yako yote. Kwa hiyo unapoingia mahali kama ni eneo la biashara, wale watu hawakuruhusu. Unakuta kuna mtu amekaa mlangoni tayari ana kipimo cha joto na daftari. Kama una app hiyo ya kuonesha umetokea wapi, basi na wao wana app ambayo wana screen kuonesha kwamba umetoka wapi kuona. Na kama hauna app, kwa sababu sio kila mtu ana smartphone, pamoja na kwamba ni Uchinani, basi wanakuandika namba yako ya simu pale na mahali ulipotoka, ili ikitokea kwamba katika eneo lile kumetokea mlipuko, wajue nani alikuwepo hapa lini na wakati gani. Kwa hiyo pamoja na kwamba serikali haipo wakati huo katika eneo hilo, wale watu wenyewe wanakuwa wako serious, yani wameamua wenyewe kuchukua hatua bila kusukumwa, kwa sababu wao wanajua kwamba likitokea la kutokea ni la kwao. Na walipata hali ngumu, walipitia hali ngumu sana wakati walipofunga nchi. Walipofunga biashara, kila kitu kimefungwa. Watu wengi sana walipoteza biashara, watu wengi sana yani kwa mfano hata maduka ya online hawapo tena, kwa sababu kipindi kama cha miezi 6 watu hawafanyi kazi. Kwa hiyo muda wote huo biashara ziliharibika, na ndio maana katika ugumu ule kila mtu sasa hivi yuko standby achukue hatua ili wasije wakarudi kule walikotoka, tofauti na kwetu ambapo hatukuchukua hatua. Kwa hiyo kila mtu anaona kwamba mambo yanakwenda kama kawaida, na inakuwa ni ngumu sana baadaye kumwambia mtu kwamba oh, sasa hivi hebu jikinge, hali inaendelea kuwa mbaya. Anakuambia sisi hatuwezi. Unajua ile kuona kwamba sisi hatuwezi, kwamba serikali ilishatangaza kabisa kwamba tukifungia watu watakufa na njaa. Kwa hiyo watu wameshajijengea kwamba sisi hatuwezi. Na ikiwa katika kujifunza kokote kwa binadamu, ikiwa mtu amejiwekea kwamba hawezi, hata kama alikuwa ajaribu, hata jaribu tena. Sasa hiyo, huo ndio ubaya, kwamba wananchi wameshajiona kwamba sisi basi ni wanyonge, basi tuendelee na unyonge wetu, hatuwezi. Lakini mimi naamini kwamba kuna mambo ya kawaida. Kunawa mikono, huwezi kuniambia kwamba huwezi kunawa mikono. Unaona? Na hali hii, kwa mfano mimi nimekuwa nikielimisha hapa na pale. Unamweleza mtu anacharuka kabisa. Nyie bwana mko nje, hamuelewi, sisi huko tuko sawa tu. Kwani watu wangapi wamekufa hapo jirani? Hata ukimwambia mtu amekufa wote, nimebaki mimi peke yangu, unafikiri ataamini? Hataamini. Kwa hiyo watu kuona kwamba hawawezi, hilo ni tatizo kubwa.
Naam, na hii watu kuona kwamba hawawezi, unadhani kwamba ni jambo limeumbwa na uongozi unaoongoza? Yaani nakusudia kusema kwamba mwanzo umezungumzia kwamba kilichowezekana kwa China ni kwa sababu serikali ilijitokeza awali kabisa ikasema kwamba inachukua hatua na watu wakaanza kuzifuata hatua ambazo zinaagizwa na serikali, na bila shaka wakati mwingine ilikuwa ni kwa lazima kuzifuata hatua hizo, lakini baadaye watu wakazoea kwamba wameona maisha yao yameharibiwa kabisa na hatua ambazo zilichukuliwa. Kwa hivyo wakasema kwamba ili tusiharibiwe tena maisha yetu, tujitokeze sasa kuweza wenyewe kujichukulia hatua. Sasa nakusudia kuuliza kwamba je, unadhani kwamba hii hali ya kudhani kwamba hatuwezi na tunaweza ni hali ambayo imeumbwa au ipo kimaumbile, watu ndivyo walivyo tu hivyo katika jamii yetu kwamba wao kila jambo hawawezi tu?
Mimi hili siwezi kulizungumzia kwa suala la corona peke yake, kwa sababu kila kitu kina mizizi yake, na kwa ukweli kabisa mimi nimesoma kidogo historia ya Wachina. Wachina walishapitia kipindi mpaka waendelee hapo walipo. Wachina walikufa kwa njaa kwa sababu serikali ilifunga mipaka kwamba hakuna kupata kitu kutoka nje, kwa sababu kadiri mnavyo import, mnavyopokea vitu kutoka nje, mnakuwa wavivu. Si vitu vinakuja bwana, nyie mtatengeneza lini? Kwa hiyo baada ya kufunga mipaka, Wachina ilibidi wahaso, wapambane kutafuta. Ndio maana Wachina wanakula kila kitu, kwa sababu hakukuwa na free food. Wanakula kila kitu kwa sababu wakati huo hawakuwa na option. Serikali iliwa discipline hivyo. Lakini kwa jamii yetu ya Afrika, sio Tanzania peke yake, sisi ni watu ambao baada hata ya uhuru bado tumekuwa, serikali zinakuwa zinatubembeleza. Hakuna mtu anasema watu wangu lazima waumie ili waweze kufika kupiga hatua. Yaani kama walimu Waambie wanafunzi, mnajua nyie mkiamka usiku kusoma, nyie ni wanafunzi bado ni wadogo. Lakini walimu wanapoamua kusimamia shule, unajua ndivyo ambavyo inatakiwa ifanywe, kwamba hili jambo mizizi yake ni ya zamani sana, sio sasa hivi. Watanzania hawajapitia ugumu wowote, hawajui kwamba nini hasa ukombozi wa Tanzania umekujaje. Very simple. Mwalimu Nyerere alifanya alichofanya kwa utaratibu wa mazungumzo, mambo yakaenda. Lakini sisi hapa katika kuzungumza sasa ndo tunakopoteza ile mantiki, kwa sababu tunazungumza alafu baadaye tunasema unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mpaka pale ambapo tutapambana kweli. Ukiangalia nchi ambazo zimepambana kwa kupata uhuru, nchi hizo mpaka leo zina ile ari kwamba lazima tufanye kitu ili tuweze kupata kitu. Lakini wananchi wanachosahau kuhusu corona ni kwamba pamoja na kwamba serikali inaweza ikawa inawaambia kwamba nyinyi hamwezi, wanasahau kwamba watakapougua serikali haipo kuwasaidia kubeba hayo maumivu. Serikali haiwapi punguzo la kwenda hospitalini. Serikali haitoi chochote. Kwa hiyo it's one way or another kwamba serikali inakataa wajibu wake na wananchi hawaoni hilo. Watu wanachoona tu kwamba tumependelewa, kitu ambacho wananchi lazima waamke waseme kwamba haya ni maisha yangu, huu ni uhai wangu. Na unapougua maana yake kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kuna mizizi ambayo imetufanya tuwe kama tulivyo.
Naam, asante sana Bibi Happy Joseph kwa kutufungulia. Asante, nashukuru sana kabisa. Maalim Sabri, Maalim Sabri upo?
Naam.
Haya, asante. Umemsikia Bibi Happy Joseph akitufungulia akitokea akiwa katika nchi ambayo ilitajwa mwanzoni kwamba ndiyo chimbuko la maradhi yenyewe ya COVID-19, lakini ikapambana pakubwa sana mpaka saa hizi ni katika nchi ambazo zina maambukizo ya kiwango cha chini kabisa na baadhi ya miji hakuna kabisa hilo swali. Tunapokuja katika kuangalia hii dhima sasa ya mtu mmoja mmoja kwenye jamii au jamii kwa ujumla wake, ama akiwa mmoja mmoja, ikiwa familia au ikiwa jamii kwa upana wake. Unadhani kwamba panapohusika mjengeko wa kitamaduni, mjengeko wa kijamii wa kwetu, kwa maana socio cultural structure ya kwetu nyumbani, kuna namna yoyote ile ambapo watu wanaweza wakatambua uzito wa tatizo hili hata kama linawakabili mbele ya macho yao?
Sheikh Mohamed, wallahi swala zuri sana, na mimi niseme ndio linawezekana. Hata kama tuna mila ambazo zimerindima au zimejikita katika nchi zetu, kama unafahamu, sisi watu wa Afrika Mashariki tuna mila ambazo ziko very communal, maanake tuko watu pacha pacha sana, na maradhi haya kwa hakika ni miongoni mwa maafa yake ni kwamba hayataki hayo misongomano na mengine. Lakini tatizo hili Sheikh Mohamed tunaweza tukalitatua kwa njia mbili kuu. Nafikiri mama amezungumza vizuri vile vile kuzungumzia society ya Wachina au jamii ya China. Mimi nitaka nizungumze society yangu ya Kitanzania. Society yetu ya Kitanzania tunaweza tukapambana maradhi haya ikiwa kwanza, the first thing lazima we need to change our attitude. Lazima tubadilishe mitazamo yetu and we need to clear all the misconceptions. Ile dhana potofu zote zinahusiana na maradhi haya lazima tuzizike, lazima tuziweke kando. Mpaka sekunde hii ambayo tunazungumza Sheikh Mohamed, bado kuna watu wazima wengine na kuna watu katika mitandao mbalimbali kutoka nyumbani kwetu Tanzania wanaamini kwamba hivi kuyazungumzia haya maradhi ni kutishana. Sasa ikiwa mpaka dakika hii watu wanadondoka, watu wanakufa, tunapoteza watu, na tulizungumza katika awamu iliyopita, watu ndio the best resource out of all resources. Human resource is the best. Makampuni yanafunguliwa na watu, teknolojia zinafanywa na watu, mambo yote hayo mengine. Na kwetu alhamdulillah Tanzania, ukiwasikiliza viongozi utakuta kwamba kuna mingi yanakuja Zanzibar, kuna mingi yanakuja Tanzania in general. Sasa watakayoshughulikia hiyo miradi mikubwa na wafanyakazi wa kimataifa ni nani hao? Ni marobot? Ni watu. Kwa hivyo we need to care about people. Kwa hivyo kwanza niseme, kwanza jamii, naiomba jamii yangu na jamii ya ndugu zangu ibadilishe mitazamo yao kwamba Kuyazungumzia maradhi haya si kutishana, si kutishana, ni kueleza hali halisi. This is the reality on the ground. Ulimwengu mzima una taharuki, Sheikh Mohammed, na si kweli kuna dhana potofu chungu nzima sasa hivi zinaenezwa katika mitandao yetu, social media ya kijamii, kwamba sisi maradhi haya tupate kwa sababu sisi weusi, sisi tunakula vyakula strong. Huko nyinyi bwana mnatishika kwa sababu mnakula vyakula vya makopo. Kana kwamba watu hawasomi hizi research na hizi tafiti. Ikiwa watu sisi ni watu weusi, si weusi pekee yetu wa Afrika tu, hata huku tunakoishi kuna watu weusi na kuna watu wenye asili za Afrika vile vile, na tunakula vyakula vingine hivyo hivyo, vyakula ndizi, mihogo, wali na wengine. Lakini takwimu zinaonyesha kwamba sisi tumeathirika zaidi kuliko hata hawa wazungu kitakwimu, kistatistics, kwa sababu sisi tuko kidogo katika nchi hizi. Kwa hivyo ile dhana ya kusema kama tulivyozungumza kwamba sisi tuna natural immune system ya kupambana na corona na kupambana na maradhi, hiyo sio kweli. Twendeni jamani kwenye sayansi. Kila mtu ana kinga yake kwa mujibu wa mwili wake alivyo. Unafahamu? Na hii ni biolojia ya binadamu. Hilo ni moja. Kwa hivyo tunaweza hata kama tuna tamaduni zetu za zamani, na wazungu pia wana tamaduni zao, Wachina pia wana tamaduni zao, lakini fika hadi kutokana na kwamba na matatizo yalivyokuwa makubwa na maafa haya yalivyokuwa makubwa, kama tulivyozungumza katika toleo mwanzo kwamba coronavirus is a highly infectious disease. It's called a communicable disease. Kwa hivyo ile jamii yenyewe ili change, ilibadilisha ule mtazamo, ile attitude. Na madhali jamii imesha change, na maana jamii tunazungumzia nani? Baba na mwana, mwalimu na mwanafunzi, mfanyakazi na mwajiri na mwajiriwa. Tunazungumza jamii manake in a bigger picture, katika sura yake kubwa. Hilo la kwanza. La pili, vile vile jamii, naiomba jamii yangu ni kwamba tunaweza sisi tukapambana na hili janga kama walivyopambana nchi nyingine kwa kuheshimu taaluma ya afya ya jamii, public health. Hili ni swala ambalo wallahi Sheikh Mohammed linaniumiza. Mimi ni mwanafunzi, I've studied public health, lakini that's not the reason. Ulimwengu sasa hivi huhitaji PhD kujua maafa ya afya yanayotokea ulimwenguni. Huhitaji, you don't need PhD. Hawa wenzetu, part of the scheme, miongoni mwa mambo kuzisaidia nchi zetu ambazo kwanza zinaendelea ni kwamba wamekuwa wawazi katika masuala mengi, masuala ya teknolojia wanatusaidia, masuala ya kiuchumi, au ukisikia mambo ya IMF, mambo ya World Bank, so wanasaidia nchi zetu. Na vile vile World Health Organization katika website zao, tovuti zao, wanaweka haya mambo yako wazi, yako dhahir shahir kabisa, wala hayataki mtu una taaluma kubwa. Unaona yametafsiriwa kwa lugha zetu za Kiswahili. Mnafahamu, mtu akisema labda hafahamu Kiingereza. Kwa hivyo kwanza lazima tuheshimu hii taaluma ya afya ya jamii, na inasikitisha kwamba nchi zetu tuna wizara kabisa, Ministry of Health, zina budget zake, inasikitisha, na kuna watu wenye ambao ni very competent expert in public health, lakini utakuta kwamba bado hii kazi haifanyiki. Kwa mfano, kwa ufupi tu, kwa muktasar, taaluma hii inafanya nini? Taaluma hii cha msingi kwanza tunazungumza swala la prevention, kinga. Swala la kinga, kuna watu wanaendelea katika majamii, mitandao na ndio hizo tamaduni, wanasema Mungu kashaandika. Eh bwana, nyie bwana msijitishe nyie bwana, Mungu akishakuandika bwana, siku yako ikifika ndio imefika. Mnataharuki nini? Kwani wewe uliochukua tahadhari hufi? You see that? Unaona ufahamu finyo huo? Mtu kana kwamba dini inamwambia yeye ajiue, wakati dini iko very against that. Tulizungumza katika toleo lililopita, Mungu anasema alladhina amanu khudhu hidrakum, kwa sisi Waislamu. Sijui Biblia inasema nini na vitabu vingine. Enyi mlioamini, chukueni tahadhari. Msifanye mambo yenu mkajipeleke katika kujiham, katika kujiathiri, kujiangamiza katika nafsi zenu. Haya yote yanaingia mambo ya siha haya yako hivi. Kwa hivyo taaluma hii la kwanza inafanya nini? Prevention, kinga. Na kinga itapatikana vipi, Sheikh Mohammed? Kinga inaanza kunyumbani. Mtu baba na mwana, kinga inaanza kwenye jamii, kwenye misikiti, kwenye marikiti, kwenye masoko, kwenye mashule, kwenye mitaani, ni kinga hiyo. Na tuna misemo vile vile mbalimbali ya Kiswahili ambayo imekuja kuthibitisha kwamba swala la kinga ni swala muhimu. Prevention is better than cure. Hayo ndio Waingereza wanasema hivyo. Wengine wanasema dinari moja ya kukinga ni bora kuliko mamilioni au mapesa mingi ya kutibu. Dirham wiqaya, Waarabu wanasema dirham wiqaya khairun min qintarin ilaj. Maana tukatoa mapesa mamilioni mabilioni ya kutibu watu si bora kuliko tukatumia dirham moja au shilingi moja ya kukinga, kwa sababu prevention is better than cure. Kwa hivyo hili la kwanza, tuheshimu hii taaluma. Lakini sio hivyo tu prevention tu, lakini tunakuja swala la pili, swala la early detection, swala la kwamba ugonjwa upo, umezagaa, tukitaka kutia siasa tusitie siasa, tukitaka kufanya khiari yetu, lakini ugonjwa upo. Je, Tuna detect vipi? Maana vipi tunaweza sijui niseme vipi kwa Kiswahili, early detection, maana kuugundua, tunaugundua vipi kwamba umezagaa kiasi gani mpaka sasa hivi? Je, tunawapima watu? Je, tunawaweka hawa walioathirika kando wasichanganyike na wengine? Yale yanakuja kutusaidia kwa sababu hii ni sayansi, Sheikh Mohammed. Kama fasihi ni sayansi, kama sayansi nyingine zile, na huwezi tukaja ukavamia tu ushairi, huwezi tukaja ukavamia riwaya au tamthilia, lazima usomeshwe. Kila kitu kina tanzu zake bwana, na hii afya ina miko yake vile vile. Na la mwisho vile vile hapa naona jamii yenyewe Sheikh Mohammed inaweza sisi tunaweza tukajikomboa kama jamii kama tutakuwa na education au awareness. Health education ni kitu cha msingi sana sana ambacho kinakosekana katika jamii zetu. Health education, taaluma ya afya ni kitu ambacho ukikizungumzia unasema ukiambia mtu bwana fanya mazoezi, nyie bwana watu mlokaa Ulaya mna matatizo nyinyi. Mtu akinenepa kidogo mnaanza kusema sijui nini, nyinyi ndio wazungu wote hamna afya kule, yote mmekuwa. Kumbe maskini mtu hajui hata umuhimu wa kufanya mazoezi katika moyo wake. Yeye anaona kunenepa maana anakusudia mwili tu, hajui mambo ya zile kadi ya ule moyo wenyewe unafanya kazi vipi na kuna mchango gani unapokimbia, unapofanya taharuki, unapofanya mazoezi, unapocheza mpira, unapokogea pani, unapofanya mazoezi, yani hata unapotembea, zile manake heartbeats zako na the flow of oxygen, the supply of oxygen, ule tuseme nini, ule mwenendo wa oxygen katika damu yako na mapigo ya moyo. Haya ni mambo muhimu sana Sheikh Mohammed. Taaluma ya jamii kiasi fulani naona kama kidogo imebezwa katika jamii zetu. Kwa hivyo mimi naamini kwamba jamii yenyewe inaweza kujiokoa kama itajikita katika haya masuala makuu mawili. Nimwache mamangu naye aendelee vile.
Na kabla hujamwachia Bibi Happy Joseph, lakini kuna swala moja pia Sabri hapa, sababu umeguzia kitu muhimu sana kuhusu taaluma ya jamii na swala ya jamii yenyewe nini swala la watu kuanza kuchukua hatua za kujikinga. Lakini umeshazungumza hapo mwanzo kabisa kwamba kwa mjengeko wake jamii yetu yenyewe imewekwa pahala au sijui imejiweka au imewekwa, lakini ipo katika mahala ambapo tangu awali kabisa suala la afya ya kijamii si sehemu muhimu katika maisha yao, si sehemu ambayo manake inapewa umuhimu mkubwa sana, na kwa sababu kwamba tangu ndani ya nyumba kabisa. Kwa mfano mimi kama mzazi nitashughulika zaidi kuona mwanangu anakula vizuri kulikoni anakula vipi, maana anakula kingi kuliko kwamba anakula vipi. Nitashughulika mwanangu anavaa nguo anapendeza kulikoni kuangalia kama mwanangu anavaa nguo katika majira fulani na kadha kadha. Kwa ufupi nakusudia kusema kwamba tunatokea katika jamii ambapo hii ambacho unakizungumza hapa Mwalimu Sabri cha afya ya kijamii si suala ambalo ni sehemu yetu, na hasa maradhi yamekuja haya, maradhi yapo kweli, ni ukweli ambao haupingiki na yametuvamia ghafla bimvo. Je, katika hali hii ya kuvamiwa ghafla bimvo na tukiwa tuna matayarisho kama ambayo unazungumzia, tutasalimika?
Naam, tutasalimika Sheikh Mohammed kama tutakubali, kama vile Mheshimiwa Rais na Dr. Mwinyi anasema tuache mazoea. Tuache kufanya kazi kwa mazoea na tuache mambo. Sasa tukubali hali halisi ya mambo. Utamaduni uko hivyo, lakini tuache haya mazoea, tubadilike Sheikh Mohammed, tubadilike. Kubadilika, change is a process. Nafahamu. Mabadiliko ni kitu kirefu sana na si rahisi kama tunazungumza jamii ambayo hata hawa tunaozungumzia wa China, Waingereza na wengineo, hawa walipitia hatua tofauti tofauti, lakini walifika pahala au mahala walibadilika, na sisi tunaweza kubadilika. Tuanze kubadilika kutoka kwa ngazi ya mwanzo, kama tunazungumza ngazi ya nyumbani, na hii ni wake up call. Huu ni uamsho kabisa, unatuamsha kwamba jamani, hili ndo linatokea. Je, linaweza likatokea kubwa zaidi? Hatufahamu sisi, hatujui. Kwa hivyo tukiweka tu kwamba madhara sisi tushazoea kwamba kupeana mikono tu, au ukimwamkia mtu shikamoo mama au shikamoo bibi au chechei, lazima umpe mkono. Katika mazingira haya jamani, tutadondoka wingi. Au tukisema tu kwamba basi mpaka mtu ufiwe na wako wa karibu, mzee wako au mwanao ndio uamini kwamba hili jambo lipo, basi tutamalizika jamani. Tanzania hatuwezi kufanya hivyo. Lazima tuwe ni watu ambao tukubali mabadiliko na maisha yenyewe, si katika taaluma ya afya tu jamani, maisha yenyewe. Mbona tumebadilika katika mambo ya communication, mambo ya mawasiliano? Au unasema uongo? Tumebadilika. Zamani tulipokuwa tukitaka kupokea ujumbe ilikuwa lazima uende post office. Nakumbuka mimi mdogo, ukachukue barua uisubiri mzigo usijui. Sasa hivi mbona watu wenyewe wame adapt, wamejikubali, wamejikubalisha.
Mabadiliko ya mawasiliano, mabadiliko ya kijamii, mabadiliko ya kiuchumi. Watu, sekta kubwa zamani ilikuwa ikiajiri katika ajira ni sekta ya serikali. Unasoma, unamaliza chuo kikuu, unamaliza diploma, unasubiri serikali kuajiri, ndivyo sivyo? Lakini sasa hivi tuna watu wengi sana tu, vijana, watu wamekubali kujikubalisha kwamba private sector pia ni sekta ambayo mtu unaweza ukaajiriwa au ukajiajiri wewe mwenyewe, entrepreneurship, ukaanzisha mwenyewe ujasiriamali. Wangapi? Kwa hivyo tumekubali kubadilika. Kwa nini tusibadilike katika hii sekta ya afya? Na afya ndio muhimu zaidi. Bila kuwa na afya njema, ina maana hata kama una digrii zako na mapesa yako, bado utabaki kusononeka. Kwa hivyo mimi nasema kwamba tunaweza, lakini tukubali kubadilika, kwamba afya ndiyo iwe kipaumbele chetu kwa watoto, kwa vijana na kwa watu wazima.
Naam, asante sana Mwalimu Sabri. Bibi Happy Joseph, tunakabiliana na ukweli, lakini pia hatukabiliani na ukweli, na kusema ambavyo umezungumza mwanzoni hapo kwamba mtu unapomwambia kwamba tatizo lipo, anakuuliza kwani we baba yako ashafariki au mama yako ashafariki kwa maradhi haya? Anakuuliza pia kwamba hapo jirani yako kuna mtu ambaye kafa. Ndio wanavyokuuliza hivyo, ndio maswali ambayo unapata. Lakini tunajua kwamba sasa saa hizi kwa takriban kama wiki ya pili sasa hii, sisi ambao tupo kwenye social media, mitandao ya kijamii, umekuwa Facebook kama ni ubao wa matangazo ya vifo. Ukifungua Facebook, jambo la mwanzo ambalo utalikuta pale juu kwa watu ambao ni marafiki zako katika sakali yako ile, anatangaza kifo cha mtu ambaye anamjua. Kwa hivyo saa hizi kuzika, kutangaza vifo na kuzika ni mambo ambayo yamekuwa ni ndio kama ile Facebook ilivyoumbiwa kwa eneo letu hivi sasa. Maana yake haipiti siku utakuta kwamba matangazo ya vifo wawili, watu na kadha wa kadha. Na wakati mwingine sisi ambao tunaishi huko ugenini, unaogopa kupokea simu kutoka nyumbani kwenu kwa sababu unasema kwamba mtume, hasa mtu ambaye haja kupiga simu siku nyingi, wanasema anataka kunipa taarifa ya kifo mimi saizi huyu. Kwa hivyo anatufanya tuishi katika hofu ya aina hiyo. Vipi sasa Bi Happy, namna ambavyo tunaweza tukaigeuza hii saa upande wa pili kijamii baina yetu?
Asante. Mzungumzaji aliyepita Maalim Sabri amezungumza vema kwamba kila mtu anaweza akitaka. Swali, tunataka? Unajua, mimi nilichojifunza ni kwamba watu wanaoulizia kwamba jirani yako au nani amefariki bado hawajakutwa vizuri na hili tatizo, na kwa sababu hiyo bado wanajiona wako salama. Hivi ndivyo ambavyo dunia iliingia kwenye janga la corona, kwa sababu kila mtu alikuwa anasubiri, kwani nani umesikia wapi? Unanielewa? Tatizo lilivyoanza China, nchi zote badala ya kushirikiana, nakumbuka katika mjadala wa kwanza nilisema tunachokosa ni upendo. Yaani nchi zote zingetakiwa zikusanye nguvu, ziisaidie China itoke ilipotoka, hivi virusi visitambae. Lakini kila mtu akasema ni China. Na ilipoingia Tanzania watu wakasema ni wazee. Lakini sasa hivi hali inabadilika, sio wazee, sio vijana, sio akina nani. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajue kwamba wewe unayesubiri unasubiri nini? Lazima ujue unachosubiri. Unasubiri ufe au unasubiri ufiwe? Na kitu ambacho pia kinachotupotosha sisi ambacho ni vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ni kwamba tofauti yetu na watu wengine ni kwamba sisi hatuziki kwenye makaburi yale ya makaburini. Kila mtu anazika nyumbani kwake. Kwa hiyo kuona ukubwa wa tatizo, kwa maana wenzetu walikuwa wanaona ukubwa wa tatizo kwa sababu wana maeneo rasmi ya kuzikia. Sisi hatuwezi kuona ukubwa wa tatizo kwa sababu watu wanazikwa kwenye familia zao. Kwa hiyo nani anakwenda kuangalia nani amezikwa wapi na vitu kama hivyo, unaona? Kwa hiyo hiyo inawapa watu moyo kwamba bado au hakuna. Na kitu kingine ambacho kinaweza ambacho bado kinatushika ni pale ambapo watu wanaiogopa serikali kuliko wanavyoogopa sasa corona. Hivi unanielewa? Kama alivyosema kwamba kujadili corona ni crime, yani ni kosa la, yani ni kosa, kwa sababu kuna watu wanavaa barakoa wanaambiwa mnazua taharuki.
Nilisoma taarifa moja ya meya wa manispaa ya Moshi akiwa sasa anawadiscourage wale watu ambao wamevaa barakoa katika kikao. Na sasa hili linawafanya watu washindwe kujua tufanye nini. Ndivyo nilivyosema, kiongozi ni kama taa, inakwenda pamoja na wananchi, na wananchi wanakuwa disciplined na serikali. Serikali inataka tuende kwenye viwanda, watu wote wanakwenda tu kwa sababu ni plan. Na mzungumzaji pia amesema kwamba tunatakiwa tuwe na elimu ya afya. Je, tunaipata wapi? Kwa sababu unaweza ukasoma elimu ya afya, lakini lazima pia upate mtu wa kuconfirm, kwa sababu kuna vitu vingine sio wote ni tulioelimika au tuliosoma kwenye ngazi za juu. Kwa hiyo watu wengi, jamii yani sehemu kubwa ya jamii inahitaji bado mwongozo kwamba hivi ndio tunavyokwenda. Kiongozi akisema piga nyungu, kila mtu anageukia kwenye nyungu. Hakuna corona, kila mtu anaacha. Kwa hiyo mimi naiona jamii yangu kama watu watii sana kwa serikali. Sisi ni watii, sisi ni wasikivu. We are missing just one piece. Nani atuongoze kwenda huko kwenye mabadiliko? Kwa sababu bila kuwa na sauti moja inayosema sasa tunakwenda huku, nakwambia ikitokea tunakwenda huku, Watanzania mimi nawajua watakwenda, kwa sababu ni watu watii, ni watu wanajua kabisa kwamba serikali ni kitu cha kutegemea. Mimi naamini kwamba serikali itakama around very soon, kwa sababu mimi nafuatilia habari. Baada ya Mheshimiwa Rais kusema kwamba kuna chanjo ambazo hazifai, ni ukweli kabisa kwamba kuna chanjo ambazo hazifai. Na hazifai kwa mazingira gani? Hazifai kulingana na aina ya virus ambayo tunao. Tulitakiwa, ndo kama mzungumzaji alivyosema kwamba tunahitaji sayansi ituongoze. Kuna watu wa afya ambao walipaswa watuambie kwamba kwa sasa hivi Tanzania tuko katika hali gani, ili tujue kwamba je, tunahitaji chanjo au hatuhitaji, na je, kama tunahitaji chanjo ni chanjo ya namna gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yuko sahihi kabisa anaposema kwamba kuna chanjo ambazo hazifai, lakini kitu ambacho kinapungua hapo, haifai kwa sababu gani? Ni kwa sababu virusi vilivyopo haviwezi kuhimili au namna gani? Kwa mfano South Africa imeanza kutumia chanjo ambayo virusi vimekuwa vikali kuliko chanjo yenyewe, na ndio maana unaona nchi nyingine zinazuia watu kwenda kwa sababu wanajua kabisa chanjo hii haiwezi kuhimili hawa wadudu, inahitaji muda zaidi kuendelea kufanya ni kuimprove chanjo. Kwa hiyo baadaye sasa, baada ya Mheshimiwa Rais kutoa kauli aliyotoa, wizara ikaja na kauli kwamba ni kweli kwamba hakuna tafiti inayoonyesha kwamba chanjo hii inafaa kwa Watanzania, lakini wizara haikufafanua kwamba haifai kwa sababu gani, kwa sababu ya aina ya virusi au kwa utafiti upi? Je, tunasubiri watu waje watusaidie kufanya utafiti au sisi ndio tunafanya utafiti? Kwa hiyo ndio tunakwenda tu taratibu kwamba sisi Watanzania ni watu wasikivu, tunaisikiliza serikali, tunatamani kufika tunapofika. Kwa hiyo kitu ambacho kitatusaidia sisi kama serikali bado inachukua hatua taratibu, sisi wananchi kwa kuangalia hali iliyopo tuanze wenyewe kuchukua hatua. Na Mwalimu Sabri amesema vizuri, kunawa mikono sio serikali itakuja kuambia nawa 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 nawa, nawa, no. Tangu mwanzo tunajua mambo yote yako wazi kabisa, kunawa mikono, kuepuka msongamano. Hata kama serikali ikiamua kuchukua hatua, bado wananchi wana nafasi yao ya kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo badala ya kusubiri, hebu tuanze, kwa sababu tunapoanza tunaisaidia pia serikali. Yaani kama tunaipa serikali direction kwamba oh, sisi tumeshaanza kwenda huku, je, mnakuja kwenda na sisi au yani mnatusaidia zaidi au bado mtabaki wenyewe serikali kama serikali? Kwa hiyo nafikiri kwamba wajibu wa afya yako ni mali yako, na kujikinga ni rahisi zaidi kuliko tiba, kwa sababu kabla hujapata una uhakika wa kuishi, lakini ukishapata Hauna uhakika nini kitakachotokea, unajua eh? Yaani kama mtu ambaye hajaingia kwenye ndoa hawezi kujua, atakuwa anaisikilizia tu, kumbe hiyo ndio ndoa, inaweza ikawa mbaya au nzuri. Lakini sasa kwa sababu wote lazima tunaweza, kuna chance kwamba tunaweza tukafika kwenye ndoa. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa aanze mwenyewe, nitembee hivi au ni ndivyo. Haya mambo yako yanaweza kutafsiriwa katika hali ya kawaida kabisa, kwamba tuanze sisi na wengine watafuata, na kila mtu awe mlinzi wa mwenzake, kwamba tusiache kukumbushana, kwa sababu wewe ukianza kuvaa barakoa leo, kuna mtu ataona hebu na mimi kesho nivae, kwa sababu kwa sasa hivi watu wameshakuwa kama nikivaa barakoa basi nazua taharuki au namna gani. Hicho kitu cha kuzua taharuki kwa kweli kinaniumiza, kwa sababu kuzua, mtu akijikinga anazua taharuki namna gani? Yes, anajikinga. Alafu kwa hiyo ile kwamba mtu akionekana kwamba anajikinga na corona ndio anaonekana kwamba ndio ni mtuhumiwa. Hilo pia tunatakiwa, ikiwa watu wengi watakuwa watuhumiwa, basi itakuwa jambo zuri, kwa sababu kwa utuhumiwa huo wa kujikinga na corona tutakuwa tumepiga hatua fulani. Kwa hiyo nafikiri ndio tuanze sisi kama sisi. Mkumbushe mtoto wako. Kwa mfano, familia nzima ikitoka na barakoa, hamna mtu analazimishwa kununua barakoa ya wazungu. Tafuta chochote ambacho kinaweza kukuprevent kwa wakati huo. Tumia mazingira yako. Unaona, simama mbali wakati unaongea. Ongea hata kwa sauti kubwa. Hiyo ni namna tu ya wewe mwenyewe kufanya nini, kujizuia. Na kila mtu akianza hivi, kwa utakuwa ni utamaduni na tutafika.
Naam, asante sana Bibi Happy Joseph. Kama nilivyotangulia kusema, najua kwamba tunarekodi kipindi hiki wakati huu ikiwa ni saa 10 alfajiri, kwa hakika sasa karibia saa 11 tena na alfajiri huko nchini China, na kwa hivyo najua kwamba tumekukalifisha kidogo, lakini tunakushukuru kwamba umekubali kuungana nasi kutupa uzoefu na mchango wako. Naomba tumalizie mwisho kabisa kwako Maalim Sabri. Maalim Sabri. Naam, asante. Tumeshajaribu kwa kadri ya uwezo wetu kuelezea namna ambavyo jamii yetu ina wajibu na namna ambavyo wajibu huu unaweza ukatekelezwa kila mtu kwa upande wake. Labda swala la mwisho kabisa ambalo ningependa tuliangazie kufungia kipindi chetu hiki hivi leo au mazungumzo yetu hivi leo ni namna ambavyo sasa sisi ambao hatupo ndani ya nchi, tupo nje ya nchi. Maana kama nilivyosema mwanzoni, miongoni mwa mambo ambayo yanatukumba ni hilo la upande mmoja ni kuonekana kwamba tumeshazungushwa sana, kwa maana tumeshakuwa wazungu sana. Kwa hivyo kiasi ya kwamba ushauri wetu sisi ni kwa sababu tunaishi mazingira ambayo yameshatuharibu tayari, hatuna uzoefu wa uhalisia ambao tunaishi nao nyumbani, licha ya kwamba wengine tumeondoka juzi tu huko nyumbani. Lakini jambo hili la pili ni kwamba pana tofauti baina ya mazingira ambayo tunaishi sisi na mazingira ambayo wanaishi nyumbani. Mojawapo ni ile ambalo nimelizungumza tangu mwanzoni la hygiene na mambo kama hayo ambayo bila shaka si sehemu ya jamii yetu kwa kipindi kirefu sana. Lakini swali langu linakuja kwamba nyinyi ambao mnaishi nje, raia ambao mnaishi nje ya nchi yenu, binafsi mnadhani mna mchango gani kwa jamii yenu panapohusika janga hili la virusi vya corona?
Swala zuri sana Sheikh Mohammed, na nitajitahidi niseme kwa ufupi, tusimchoshe mama yetu naye kazungumza kwa ufanisi mkubwa zaidi. Sisi tulioko nje ya kwetu Tanzania au Afrika Mashariki kwa ujumla, tuna jukumu moja mi ambalo mi mwenyewe nalichukua maanake wholeheartedly moyoni mwangu, tuwe tusikubali kuwa woga katika kuzungumzia haki na ukweli. Tuwe na ujasiri wa kusema kweli na kusimamia haki. Hapa katika swala hili tusiogope. Najua tutaitwa majina mengi, labda wametumwa, labda vibaraka, labda wanataka kutuharibia, wameona sasa nchi yetu watalii wanakuja kwa wingi, hawapendi tuendelee. No, katika hili yatasemwa mingi, lakini kuna siku tutakuja kukumbukwa kwamba walikuwa ndugu zetu walitupa indhari, walituonya kuhusiana na masuala haya, hatukuwasikiliza. Lakini tutapokaa tukimya, kwa sababu huku tunaishi katika nchi ambayo ile awareness au ule mwamko wa masuala ya afya manake uko mkubwa sana.
Sheikh Mohamed, hapa kuna kitu wanaita primary care. Primary care ni kwamba tokea mtoto anazaliwa, tokea mdogo, kila baada ya muda anakwenda GP, anakwenda anatizamwa, damu inapimwa, skuli tu kutokana na matatizo tu kidogo, unapigiwa simu, kuna follow up, watu wanafuatilia. Kwa hivyo hii ni alhamdulillah, tuseme tushukuru Mungu kwamba tunaishi katika nchi ambazo afya zimekuwa facilitated, zimeimarishwa sana, vizuri sana. Sasa sawa, wenzetu hawapati hivi, tuseme serikali zetu hazina uwezo wa kufanya, lakini si tuliobahatika kufanya hivi, basi tuwaamshe wenzetu, tuwe na ujasiri wa kuambia jamani, jikingeni, fanyeni hivi mkitaka kuepukana na haya mambo, kwa sababu haya mambo kama hayajaingizwa katika miundombinu ya nchi au ya maisha, kila kitu inakuwa vile vile ni ngumu. Ni ngumu sana kuweza kuyakubali. Unafahamu? Katika hali ya kawaida ambayo unapokwenda sokoni, sokoni ni sehemu ambayo kuna mtangamano wa watu, watu wanatangamana kwa maana wako pacha pacha, sawa. Lakini kama yale masoko yenyewe yamefanywa kwamba wale watu wenyewe kila wakati wanapeana mikono, hakuna sanitation, maanake hakuna usafi, hakuna kila kitu, kitu kama mfano kama soko la marikiti na vingineo, ina maana kutakuwa kuna sio mchango wa raia tu, vile vile kuna mchango wa municipal council na mambo kama hayo. Kwa hivyo bado nchi zetu zinakuwa na bado kuna mambo mengi. Mimi nasema kama alivyosema mama hapa kwamba tunahitaji watu wawe na afya bora zaidi zaidi, kwa sababu opportunities, there are more opportunities coming to Tanzania and East Africa. Na kama utafahamu Sheikh Mohamed kwamba unajua kuna mashirika ya kimataifa mengi sana ya afya, anazungumzia mambo ya polio, mambo ya shurua, mambo ya malaria, sasa hivi imeshuka kwa kiasi kikubwa, tumeweza kuangamiza na kutokomeza mambo ya HIV, mambo mengi sana, lakini bado kuna maradhi mengine ambayo ulimwenguni kote hayapo, yamebaki Tanzania. Unafahamu? Kwa sababu gani? Kutokana na mambo haya tunayozungumza. Kuna mambo ambayo tahadhari zake ni hizi hizi, hazihitaji PhD, lakini kwa kuwa ile miundombinu yenyewe bado haijamfikia mpaka mtu wa kijijini. Ndio maana hata hilo swala la kuosha mikono, la kupaka sanitizers, la kutomhagi mtu katika majanga kama haya linaonekana ni swala geni, ni swala la kawaida. Sio kuosha mikono ambayo unatakiwa kila mtu, ni afya hiyo ya kawaida. Kwa hivyo mimi nasema kwanza tuwe sisi mchango wetu tuwe majasiri na tusiogope katika kutoa hii taaluma. La pili vile vile tusiwe wanyimi katika kuonyesha wenzetu njia. Unafahamu? Masuala ambayo yanahitaji clarification, yanahitaji kufafanuliwa, hususan kama tunaweza tunaweza kushare hapa masuala ya kitaalamu kwa ufanisi zaidi, tunaweza kuaccess health information zaidi, labda huku, labda kuna wengine wenzetu kule kidogo na kwa shida kwa masuala la mtu kuwa na uwezo kuweza kuaccess mambo kama haya ya afya. Haya mambo ambayo kwetu sisi yanapatikana, health advice ziko free kabisa, ziko bure. Kwa hivyo tuwe na ujasiri vile vile wa kushare hizi information kwao. Okay, mtu asi act kwamba yeye tena ndo consultant, kwa sababu lazima vile vile mwenyewe umesomea hayo mambo kabla hujampa mtu health advice. Tunafahamu hicho kitu. Lakini katika ku raise awareness, katika kuleta mwamko, Sheikh Mohamed halitaki PhD. Ni swala ambalo mtu sote tu wengi tuliokuwa huku tuna jamaa zetu, watu wanatuma pesa, tunatuma, tunasaidia watu, tupo kwenye magrupu mengi sana. Tuambie jamani, katika 9 tulizozungumza, la 10 watu wa tahadhari kuhusiana na janga hili. Tunafahamu? Watu wa tahadhari. Ikiwa tuna watu wetu ambao wana influence, maimamu wa msikitini, viongozi wa makanisani, watu wa mijumuiko, huko ndiko kwenye maambukizo ambayo yanapatikana. Na tukizembea sasa hivi, tunazungumza wimbi la pili. Nakumbuka wimbi la kwanza ambalo lilipiga Tanzania, na nimeona clip moja mpaka Mheshimiwa Rais pia aliyazungumzia haya kipindi kile, wakati kuna watu walikuwa wakidondoka. Kwa hivyo akasema jamani, mchukue tahadhari. Akasema mpaka na nyinyi waandishi wa habari angalau katika mwishoni mkimaliza japo mzungumzie mambo haya. Haya yapo kwenye record kabisa, yapo ambayo alikuwa anazungumzia. Kwa sababu gani? Yale mambo yalikuwa yamefika pakubwa na vifo vikawa. Sasa tusisubiri jamani, kama mama alivyosema, mama Happy hapa anasema tusisubiri jamani tena mpaka vifo tukawa tumepoteza watu 10,000, 5,000. No, sisi we have to learn from other people. Lazima tujifunze kutokana na wengine. Wengine sasa hivi janga hapa tulipo, tulikuwa watu wanakufa kwenye 1,000 na kitu, wakarudi mpaka 900, 800, sasa kwenye 600, 400. Bado ni watu wengi hao. Na siwezi kusema kwamba hawa wanakufa kwamba hawataki kufa, na tahadhari zote wanazochukua bado tunaona watu wanakufa. Kwa hivyo nasema mchango wetu sisi ni kwamba tu share hizi habari, tuwe majasiri katika kuwaelimisha wenzetu vile vile, na wenzetu vile vile kama alivyosema mama hapa, wakubali, waache zile dhana potofu ya kwamba ile nchi labda iko ina protection maalum. Tanzania haiwezi kuwa ina protection maalum wakati ulimwengu ni mmoja.
Hii ni planet Earth. Ikiwa mji mtakatifu kwa mujibu wa itikadi za ndugu zetu wa Kikristo, Vatican City ulifungwa kwa kuhofia maambukizo. Mji mtakatifu kwa mujibu wa itikadi za Waislamu, Makka na Madina ulifungwa. Miji yote mitukufu unayojua, Jerusalem kule kulifungwa kwa kuepukana nini? Kutokana na watu walikuwa mikusanyiko haya jamani, walikuwa wakihofia. Sasa je, leo Tanzania iwe takatifu zaidi kuliko miji yote hii? Jambo ambalo haliingia akilini jamani. Kwa hivyo haya mambo yapo, tuchukue tahadhari na tuamshe jamii, na kwa pamoja nafikiri tunaweza tukayashinda haya na tukarudi katika hali zetu za kawaida kama inavyotakiwa. Asante.
Naam, asante sana kabisa Maalim Sabri, nakushukuru sana kabisa kwa kauli yako hii ya mwisho. Bila shaka, naam, tahadhari lazima tuichukue, kama ambavyo pia amesisitiza Bi Happy huko mwanzo kwamba afya yako ni mali yako. Linapokukumba hili swala, haiji serikali ikakwambia kwamba pumua, vuta pumzi, ni wewe na mapafu yako ndio mtakaopambana. Pumzi muivuteje, muipitishe wapi mpaka uweze kupumua ukaweze kutoa hewa. Kwa hivyo ni swala zaidi la kuhusu mwenyewe binafsi, ni wewe mwenyewe binafsi kwamba afya yako ni mali yako, ni haki yako na ni wajibu wako pia kuilinda afya hiyo. Basi ni washukuru sana kabisa Bi Happy Joseph ukiwa nchini China na Maalim Sabri Muhammad ukiwa nchini Uingereza. Tumeweza kuungana leo hii kuelezea kwa namna gani ambavyo angalau tunaweza tukauzungumzia wajibu wa kijamii, social responsibility, katika suala la kukabiliana hili janga kubwa la maradhi ya COVID-19, virusi vya corona. Nashukuru sana kabisa, na wapenzi wetu watazamaji, bila shaka muendelee kuungana nasi, usahau kusubscribe na kusema wenyewe, kulike kwa maana ya kupenda hichi ambacho tunakifanya hapa, lakini pia kuandika maoni yako ni muhimu sana sana kabisa, kwa sababu maoni haya ndio ambayo pia sehemu pia ya mjadala wetu katika kipindi kinavyofuatia. Naam, naitwa Mohamed Ghassani na kwaherini hadi mara nyingine.